Kenya nzima. Sasa mimi nitatofautiana na watu kidogo. Mimi nitaongea kwa ile kitu inaumiza raia. Kitu cha kwanza, hii serikali juzi walitudanganya mapolisi wameongezwa mshahara na 40%. Namwambia serikali kuongeza mshahara 40% hiyo unatudanganya. Hakuna employee hata moja hapa Kenya anaweza ongezwa mshahara 40% out of his salary, hata kama unafanya kwa private companies. Kwa nini nasema hivyo? Mapolisi, Kenya Police basic yake ni 36,000 Kenyan shillings. Hiyo ni basic, haujaongeza hiyo ni basic, haujaongeza hizo allowances. Sasa hii unatudanganya mapolisi wameongezwa mshahara. Sasa hii hebu tembea kwa hizi barabara, polisi bado naomba watu wa matatu pesa.
Hey, hawa.
Sasa wameongezwa pesa na nani? Na bado wanaomba omba pesa kwa matatu.
Pengo.
Yaani traffic police anajifanya kidogo hivi, amekuja kwa driver, anauliza driver ati hii insurance ime expire, sijui nini nini, sijui nini nini, ashapewa 50 bob. Mwenye ameongezwa mshahara ya 40% bado unaomba 50 bob kwa matatu.
Jamaa wako ndani.
Sasa mi naomba mapolisi wote kutoka prison warder mpaka huko juu, hebu tuonyeshe payslip yenu, wekeni kwa mtandao, alafu mtuambie hiyo mshahara mmeongezwa na 40% kweli, ama serikali wanajaribu kufanya kitu nyingine yenye hatuelewi ili msigome. Namwambia mapolisi wote endeni mgomo, mapolisi wote endeni maandamano.
Hey, hawa.
Kenya itafungwa.
Kwani mnadanganywa mshahara imeongezwa 40%, kumbe ni 2%.
Wash wash.
Mapolisi wote waende maandamano.
Hey, hawa.
Tunataka kuona mapolisi wako CBD, alafu tuone hao mapolisi sasa kama wako maandamano, nani anawapiga tear gas?
Ngumu.
Si ngumu.
Kenya itafungwa.
Na hapa Kenya kama unajua unafanya ile kazi yenye huwezi enda maandamano, rudi kwa class usome. Hujasoma my friend. Kama unajua kazi yako hapa Kenya, hiyo kazi yako hairuhusiwi, yaani hujaruhusiwa kwenda maandamano, na maandamano kitu yenye iko kwa katiba, na huwezi enda maandamano. Ujue hiyo kazi yako bwana, ujue hujasoma bado, rudi kwa class. Ile kazi unaweza enda maandamano, hiyo kazi ndio inatambulika hapa Kenya. Sasa hii ukiangalia mapolisi wanateseka, wanalala kwa zile nyumba zenye hazieleweki,
Hey, hawa. Hey.
Za mabati.
zinaitwa debe. Hizo nyumba za mapolisi zinaitwa debe, na mapolisi bado wanapiga watu marungu, wengine wanashika watu, wengine wanateka watu nyara, wanaingiza kwa Subaru.
Hey, hawa.
Alafu natudanganya umeongezwa mshahara 40%. Wewe unajua 40%. Kama wewe basic yako ni 36,000, 40% ya 36,000 ni 14,000 kitu kaa 600. 14,600. Hiyo ndio 40% ya 36,000. Hebu tuambie, serikali anaweza ongeza polisi 14,000 mara moja?
Not not easy.
Haiwezekani.
Yes.
Sasa mapolisi msidanganywe, nendeni maandamano, sisi tutawasaidia, kwa sababu mapolisi wakienda maandamano tunajua hiyo siku hakuna tear gas. Ya pili, sasa tunaona Kenya Union of Post Primary Education Teachers wako on strike, na mimi najiuliza kama walimu wako on strike, na walimu walianza mgomo wakati wa Moi, sijui 1990 what. Nauliza hii serikali, huyu Ruto ndio waliintroduce hii inaitwa, hii masomo ya sahii inaitwa CBC. Ruto ndio waliintroduce CBC na Uhuru Kenyatta, na Ruto mwenyewe hajajenga hata class moja ya CBC, na yeye na Uhuru ndio waliintroduce hii CBC.
What a shame. Yes.
Sasa nauliza William Samoei Ruto, sasa watu wako maandamano au walimu wa KUPPET wako maandamano, KNUT walijamu au wanaenda shule, lakini walimu wa KUPPET na wale hiyo ni post primary education, hao ndio wako maandamano. Sasa mimi nauliza Ruto, ile pesa unaweza lipa walimu iko, lakini kitu yenye unafanya saa hii umeanza kuchimba shimo, umeanza kuingiza pesa ya campaign 2027.
Gachagua ipo.
Na hiyo kitu tumegundua na hatutaruhusu hiyo. Kama walimu wanafanya kazi nzuri, na kazi ya walimu ni ngumu sana. Mwalimu ana deal na yani wale wako na kichwa ngumu kwa shule. Alafu wewe William Samoei Ruto unaambia walimu ati waingie shule mshahara itawafuata.
Hey.
Hiyo ni nini hiyo? Malizana na walimu ndio waingie kwa class.
Yes.
Na mimi namwambia walimu au walimu wa junior na walimu wa secondary, nawaambia hii mgomo yenu kama hamtapewa mshahara, kama itaongezwa kama ya mapolisi, kama mshahara ya walimu haitaongezwa vile mapolisi wameongezwa mshahara, fanyeni maandamano mwaka moja.
Na watoto.
Kama mshahara ya walimu haiwezi ongezwa vile wa mapolisi wameongezwa mshahara, walimu wafanye maandamano mwaka moja, kwa sababu tumeangalia hii Kenya, kuna wengine wanadharauliwa mbaya sana kushinda wengine.
Watoto wataiba.
Yes.
Sasa namwambia William Samoei Ruto, umefail kikazi, kazi yako imefail.
Hey.
Sasa kazi yako ni kutembea, kutembea, kutembea. Na sasa kazi yako imebaki kulaunch, kulaunch, kulaunch.
Tenga.
Na unatenga vitu zenye haziko.
Yes.
Sasa namwambia wale ambao wanatembea na William Samoei Ruto, nyinyi wote mmefail.
Failures.
Wale ambao wanatembea na William Samoei Ruto, nyinyi wote mmefail.
Hey, hawa.
Anzeni upya, mmefail. Walimu wapewe pesa zao warudi kwa class, kwa sababu hii maneno hatutaki kujua. Ya tatu, alafu mimi naenda. Juzi nilisikia William Samoei Ruto. William Samoei Ruto historia yake ni kama ni kidogo sana. William Samoei Ruto alituambia alisoma na HELB wakati alikuwa university 1987. Nataka kumwambia William Samoei Ruto, HELB was established in 1995. Na hiyo yako na 1987 hiyo hatujui ulisoma na nini. William Samoei Ruto sahii ameongeza gharama ya masomo. Hataki Wakenya wasome wakuwe kama yeye. Ruto anataka hapa Kenya aongoze wajinga peke yake.
Tuwe slaves.
Watu wakuwe wajinga. Hiyo ndio maana Ruto ameongeza gharama ya masomo. Anataka Wakenya wakuwe wajinga, aongoze wajinga.
Hawa.
Hakuna mjinga utaongoza hii Kenya. Sasa hii Wakenya ni werevu. Sasa mimi nawaambia leo, mtu wa Tanzania akikuja Kenya, kukanyaga tu Nairobi, yani kukanyaga Kenya si Nairobi, huyo mtu wa Tanzania akirudi kwao amemaliza shule. Aikanyage tu Kenya hivi, akirudi huko Tanzania, yeye amemaliza shule. Yaani Kenya masomo yake iko juu. Ya pili, wajanja wako wengi. Kenya unapata mtu hafanyi kazi lakini anaingiza mamilioni ya pesa kwa akaunti yake.
That's true.
Hapa Kenya kuna wakora.
Kabisa.
Sasa hapa Nairobi county government inasanya almost 70 million per day. Hatujui hii pesa inaenda wapi. Sasa governor atoke wazi wazi atuambie hii pesa inasanywa CBD 70 million per day hapa Nairobi. Hii pesa inaenda wapi?
Napeleka wapi?
Ruto anatuambia kuna deni hapa Kenya, tuko na deni mingi. Namwambia William Samoei Ruto, hebu tuambie per day unasanya tax pesa ngapi? Alafu tuchukue calculator tupige.